Peoples. Peoples. Jamaa huko anajiuliza anaweza kuitamka hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikuwa mwanachama wa chama chochote, tofauti na wenzangu kidogo. Mimi nakuja hapa kama mwanasiasa huru baada ya yale yaliyotokea mwaka 2021, nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Sasa natajaribu sana na naomba Mungu aniongoze nisizungumze chochote kuhusu nilikotoka wala kukumbuka chochote. Nizungumze yanayohusu hapa na tunakoenda huko. Lakini kuna jambo Watanzania wanapaswa walifahamu, na hasa hawa Watanzania wa maeneo ya pwani, pwani ya pwani na pwani ya bara. Si kama nitakuwa naeleweka vizuri nikizungumza hivi, lakini wa pwani wenyewe watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Hizi siasa mnazoziona hizi na vyama vyote hivi vilipo ndani ya nchi, hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Chama hicho hakipo. Na nitakuwa naongea wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini wapo watakaonielewa vizuri na naweza nikafafanua. Kila chama kilichopo kwenye mgongo huu wa ardhi ya Tanzania kinashughulika na maisha yako kwa muda huu ambao uko hai hapa duniani. Maisha yako baada ya kufa ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo usije ukaambiwa chama ulichokwenda iko chama cha Waislamu, chama cha Wakristo. Hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Vyama vyote vinashughulika na maisha yako hapa hapa duniani. Ukifa wewe na Mungu wako. Nafahamu nimepokea simu nyingi sana, maswali mengi sana mpaka nimeamua kuzima. Lakini najua mnanipigia leo kwa sababu mnaona nakuja kupewa kadi na mwenyekiti wa chama kikubwa, chama chenye matarajio na wengi, cha kuleta maendeleo ya taifa hili. Wiki moja kabla hamkuwa mnanipigia simu, na wengine mlitumia maneno mkasema bahari haikai na uchafu. Sasa jana kwa mkia leo mkawa najiuliza, mbona mnapiga simu kwenye uchafu huko huko, imekuwaje? Wana makumbusho Tandale, mzee wangu Kondo, vijana wa Fuso, mnajua namna tunavyoshiriki kuzitafuta kura. Kina mama mnafahamu uchaguzi wa 2015 pale Biafra tulimpoteza, nadhani mwanachama mmoja alikuwa anatoka kata Mzimuni, aligongwa na gari akafa pale pale. Alafu aliyepata ubunge akasahau yote hayo, akaamua kwenda huko 2020 kwa kushirikiana na chama hiki kinachoongozwa na mwamba Freeman Aikaeli Mbowe. Lazima tuchukue jimbo la Kinondoni kwa sababu ndio jimbo ambalo makao makuu ya chama yapo hapa. Na sisi uwezo wa kutuzuia hawana, wanajua hilo. Tuna uwezo wa kucheza nao vyovyote wanavyotaka wao, wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Sasa sisi kazi yetu kubwa baada ya kujiunga hapa leo, na tunarudi tutakwenda kuzungumza kule, na nimemwona hapa shemeji yangu ambaye kamanda wao huko wanamtegemea sana, mkewe yuko hapa namuona. Tutakapoanza jaramba la kukijenga chama hiki maeneo haya ya pwani ya pwani na pwani ya bara, tutazungumza mengi zaidi, na vikao vizuri vitakuwa vile vikao vya usiku vya gizani, sio hivi ya maiki. Tutaelewana vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na wala sihitaji kuongea kwa kirefu. Tunasubiri tu majukwaa yaje, walete sera, tulete sera, wajenge hoja, tukunje hoja. Nakushukuru mwenyekiti sana.